We dada, mimi nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumwelewa mama? Eh? Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe na umeshaambiwa kwamba ni mgonjwa. Kwani hutaki kuelewa juu ya hilo? Eh? Kwani mnamnyima dhamana? Alo binti, hapa tunaenda na sheria. Sawa. Alafu ni nyinyi tu wagumu kuelewa. Nimewaambia dhamana leo hamna mpaka Jumatatu. Sawa. Kwa hiyo kama mtaendelea kukaa hapa, it's okay. Ila mimi nahitaji kuondoka na kila kitu nishawaambia. Nadhani tumeelewana. Sina jipya la kuongea hata mkae hapa mpaka asubuhi. Sheria gani hiyo inasema kwamba dhamana haitoki Jumapili? Eh? Sheria gani? Kifungu gani? Naomba uniambie.
Lucy mwanangu, acha usiulize tena maswali, tujikaze tu, tusubiri siku ya Jumatatu, maana jitihada zangu zote zimegonga mwamba, sina jinsi, inanibidi. Mungu ajalie Jumatatu turudi tena hapa kwa ajili ya kumwekea dhamana mdogo wako.
Ni sawa basi mama, twende tu. Yaani hapa hatutaeleweka tena. Twende tu nyumbani mama. Tuombe Mungu hiyo Jumatatu tuamke tu salama tuje.
Ni sawa,
Asante sana kwa kunioa Derek. Nitaahidi kukupenda na sitakusaliti kama alivyofanya Mary.
naomba achana na hizo mada kabisa. Nadhani umenielewa. Nahitaji kupumzika.
Sawa Derek, hamna shida mume wangu. Sitaki kukukera. Mimi naenda kuoga. Unaweza tukaungana wote?
Lucy binti yangu, nakuomba muda huu uende hospitali ukamwangalie baba yako, mtazame, ujue maendeleo yake, umchukue bibi pia uende naye nyumbani. Mimi kuna sehemu naenda na ni muhimu sana. Nadhani umenielewa.
Mama, unaenda wapi tena? Eh? Usijipata shida huko. Hali yako sio nzuri saizi. Una mawazo sana. Eh? Unajua mwenyewe hauko sawa. Tafadhali mama, turudi nyumbani.
Hapana, niko vizuri tu mwanangu, usijali. Wewe nenda na usisahau nilivyokuelekeza.
Sawa mama. Ila nikwambie tu kama kutakuwa na chochote, tafadhali usisite kuniambia. Sawa. Kwani atakuwa anaenda wapi? Giza hili. Angenidokeza kidogo ningepata mwanga. Sijui kwa nini hajataka kuniambia.
Habari dada. Samahani, nahitaji kuonana na Derek. Derek nani? Ni kijana ambaye ameoa leo. Ni honeymoon yake ambaye iko hapa katika hoteli yenu. Ndio nimekuja kumuona.
Oh, okay. Ngoja nimpigie simu. Nimwambie nani?
Mwambie tu ni mamake na Ana amekuja kumuona. Ndio atanifahamu zaidi ukitaja jina hilo.
Sawa, hamna shida mama. Kapumzike tu pale kwenye benchi.
Sawa, asante sana.
Hivi ni macho yangu au naona makengeza? Mama Ana, yaani huna hata aibu unakuja mpaka kwenye hoteli ya honeymoon ya mwanangu? Eh? Ama kweli familia haina haya hata kidogo. Mtoto wako ametuonyesha tabia ambazo ulivyomlea wewe. Mnaonekana hamna misingi mizuri katika wazazi wenu mlikotoka, eh?
Mmewarithisha tabia mbaya, mna tabia mbaya. Sasa nakuomba, naomba utoke mbele ya macho yangu. Hujaalikwa hapa na wala hatukuhusu chochote kuanzia sasa hivi. Naomba uondoke.
Mama Derrick, najua tumewakosea sana ndugu yangu, tafadhali, lakini naomba nisikilize, naomba unisaidie nimtoe binti yangu polisi, nakuomba sana. Mary bado ni mgonjwa sana, hayuko vizuri, tafadhali nakuomba.
Yale ndio malipo yake, yale ndio malipo ya mwanao. Amemdhalilisha sana sana kijana wangu, alafu hakuridhika, anataka kuja kanisani kupinga ndoa yake. Hivi alifikiri kwamba msichana mzuri ni yeye peke yake? Mwanangu ameshaoa, na naomba mumuache mwanangu ale honeymoon yake kwa amani kabisa. Kingine nasema toka, sitaki kukuona mbele ya macho yangu Mama Mary, ondoka. Sisi ni watu wazima na sitaki tukoseane heshima. Ni hayo tu.
Mama, kulikoni? Mbona ugomvi? Toka juu nawasikia. Eh? Kuna nini hapa? Afadhali David, kijana wangu umekuja. Naomba unisikilize hata kwa dakika moja tu.
Nisikilize Mama Ana, huna uwezo wa kumshawishi mwanangu kivyovyote vile. Mwanangu ameshaoa na naomba uende, hatutaki kero zenu tena. Sijui umenielewa?
Mama Ana, kama ni kumwombea na msamaha, haiwezekani. Mimi nimeshaoa na naomba tu uende kama umerejea juu ya swala hilo. Derrick, sivyo kama unavyofikiria. Naomba unisikilize, naomba unisaidie. Ana yuko polisi na wameninyima dhamana, wameninyimia dhamana kwa mwanangu Derrick. Mama yako amezuia dhamana ya Ana. Na kuhusu kuja pale kanisani kufanya vurugu, alikuja kwa upendo tu. Naomba unisaidie juu ya hilo tafadhali sana, na kuomba, niko chini ya mguu yako mwanangu. Polisi? Kivipi? Mama, anayosema Mama Mary ni kweli?
Ya, ni kweli, na nimefanya hivyo ili awe na adabu siku nyingine. Afu kwanza sikujua kama ni mapolisi wamemweka mahabusu mpaka sasa hivi, kwa hiyo hilo sio kosa langu.
Unasikia mwanangu? Unayesikia anayoongea mama yako? Niko chini ya miguu yako, tafadhali naomba ukamwokoe Mary, naomba. Mama, kwa nini umefanya hivyo? Mimi na Mary tulitoka mbali sana, hukupaswa kumtendea hivi hata kama yeye ana makosa.
He? Si bure ulisharogwa wewe.
Mama Mary, acha nifikirie mamangu, then nitakupa majibu. Ila kwa leo sitakuwa na jibu lako lolote. Nikiwa tayari nitakutafuta. Sawa Derrick mwanangu, mimi niko tayari kusubiria jibu lako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi nakwenda.
Ina maana bado anampenda Mary, si ndio? Mpaka anakosa jibu la kujibu. Nitajua tu.